Ahlan wasahlan mtazamaji wa Fresh Morning, ni siku nyingine tena ya Umul Juma, tunaenda kuangazia habari mbalimbali ambazo tupo nazo ndani ya Fresh Morning, ikiwa ni habari zinazotokana na visiwa vyetu vya Zanzibar na nje ya mipaka ya Zanzibar. Leo ni Ijumaa, ni siku ndogo, lakini utaenda kujua mambo mengi kuhusiana na taarifa ambazo tupo nazo, haswa matukio haya ya mauaji. Kamanda amesema nini, ametoa nini? Unakusihi tu uungane nasi mwanzo hadi mwisho wa Fresh Morning. Lakini yote kwa yote utapata kwenda kujifunza ni kitu gani ambacho kinaongelewa siku ya leo ya Umul Juma. Mimi jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nipo na
Fatma Benali.
Hali yako?
Nzuri tu, sijui za kwako.
Kwema, mmeamka kwenu hawajambo mama watoto?
Alhamdulillah, hawa tumeamka na makucha yanaparura.
Naona ushaanza kubadilika kwa kweli, na kuona ushaanza kubadilika.
Ndio hivyo hawa.
Tumalize tu yasijakatokea kama ulivyosema hapa tukaanza kukamatana nguo.
Usinichekeshe hawa. Unanikumbusha mbali ukiniambia kuhusiana na kukamatana nguo.
Kwa nini?
Tuachane nayo tena tukampashe mtazamaji taarifa tuliokuwa nazo siku za leo.
Okay, lakini tunaenda moja kwa moja siku ya leo hatuna mengi la nimekwambia Yaumul Jumaa ni siku ndogo na tunataka tuifanye siku hii iwe ndogo kweli kweli. Lakini nikianza kukamata taarifa mkononi mwangu hapa nilokuwa nayo, tunaambiwa kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amesema serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinajitahidi kukubaliana na changamoto zilizomo kwenye sekta ya afya nchini ikiwemo kupunguza vifo vya mama na watoto, kuhakikisha upatikanaji wa dawa muhimu, unaimarisha na miundombinu ya afya na upatikanaji wa taarifa za afya ili uliothibiti na maradhi ya kuambukiza na sio ya kuambukiza na mengineyo. Rais Mwinyi amesema hayo jana alipokuwa katika kongamano la 11 na mkutano wa masuala ya afya Tanzania iliyoshirikisha mataifa 11 duniani katika viwanja vya maonyesho vya biashara Dimani, wilaya ya Magharibi B Unguja, mkoa mjini Magharibi B Unguja huko Fatma.
Hawa nadhani na hii pia ni mwendelezo ya ile mkutano wa ile taasisi sijui Tanzania Health Summit.
Wale walikuja kutembelea.
Nadhani ndo inaendeleza huu mkutano wao. Na pia hawa katika kimoja ambacho kubwa lilozungumzwa kuhusiana na kwamba kinachozungumzwa pale kwenye ule mkutano ama kinachopangwa kwa ajili ya utendaji basi kisiwe kimezungumzwa tu, bali kionekane matokeo ya utendaji Kionekane hasa matokeo kama kitu fulani tulipanga, yani azimio labda la kikao hichi kilikuwa kifanye hivi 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 kuhusiana na katika sekta ya afya.
na matendo.
Kwa hiyo tuna utakata miezi, mwaka, yale matokeo unayaona katika ile kikao kuhusiana na vifaa tiba hivyo, huduma za afya kuboreshwa, mifumo hiyo kama tuliosema juzi ya taarifa ya wagonjwa ifanywe ufumbuzi kwa haraka.
Kwa kweli. Kwa kweli Kwa kweli. Lakini kongamano hilo lilikuwa na kauli mbiu ya kuchochea maendeleo katika sekta ya afya kwa kuunganisha nguvu katika sekta ya umma na sekta binafsi kwa ajili ya utoaji wa huduma bora za afya iliyohudhuriwa na washiriki 1500 kutoka nchi 11.
Ndio.
Faida hiyo tunapata kutembelewa na watalii pengine wa nchi 11. Si jambo la
Utalii pia unaingia hapo.
Si jambo la
Lakini pia na uzoefu wa kiafya, yani uzoefu, kubadilishana uzoefu, kwa sababu kwa wataalamu wamekuja nchi tofauti tofauti, wameshiriki katika mkutano huo. Kuna wengi tu ambao watoshiriki kwenye ile mikutano ambao wataonyesha ujuzi wao kwamba kuna hichi na hichi, ni katika kuchangia pale unasoma kitu unapata
kujua kitu chengine, kitu chengine kipya
kipya kinachoingiza katika sekta hiyo.
Kwa kweli hiyo ni taarifa ambayo tumemsogezea mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na rais ambapo alipokuwa katika huo mkutano wa 11 wa kongamano hilo na pia kushiriki kwa nchi 11 na nahisi Tanzania ikiwemo na nchi nyingine nyingine.
Ili kuendeleza maendeleo ya sekta ya afya nchini hapa ama tuseme katika visiwa hivi vyetu vya Zanzibar. Lakini nikiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Suleiman Abdullah amesema taaluma ya ukaguzi wa ndani ni msingi na uadilifu na mafanikio kwa taasisi ya umma na binafsi zilizoshughulikia taaluma hiyo. Ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika ufunguzi wa mkutano wa 17 wa ukaguzi wa ndani uliofanyika katika ukumbi wa mikutano ya kitaifa jijini Arusha. Amesema kutokana na jukumu la ukaguzi wa ndani kuwa ni muhimu kwa maendeleo ya taifa na wajibu wa ukaguzi wa ndani kukusanya nguvu za pamoja katika kujenga maktaba yenye mafanikio zaidi, usawa na endelevu na utawala bora nchini. Twende tukamsikilize makamu wa pili akiwa akihutubia akimwakilisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi huko Arusha.
It is through this interaction that you can exchange idea, share best practice, and learn from each other experience. I urge you to take a full advantage of this forum. The insight you gain here, the relationship you build, and the knowledge you acquire will be invaluable as you return to your respective organization. Let this conference be a catalyst for innovation and a progress in your work, and let it inspire you to push the boundaries of what is possible in the field of internal auditing. The role of internal auditing extends beyond the confine of individual organization. It is integral to the development and the progress of our nation as we strive to build a more prosperous, equitable, and suitable futures. Good governance must be at the heart of all our endeavor. Internal auditors, through your assessment, recommendation, and oversight, contribute directly to the strength and stability of our institution. Your work supports the efficient use of public resource, the effectiveness of the government program, and the accountability of our leaders. In doing so, you uphold the value that our nation holds dear: fairness, transparency, and justice. As we continue to pursue our national development goal, your role will become ever more critical. We rely on your expertise to ensure that our policy and the program are implemented effectively, that the public funds are used responsibly, and that our institution operate with the highest standard of integrity. I want to take this opportunity to assure you that the government fully recognizes and supports the crucial role of internal auditing. We are dedicated to strengthening the framework that empower your work, enhancing the capacity of our auditing professionals, and fostering a culture of accountability across all institutions. We understand that your responsibility can be demanding, often requiring you to navigate complex and sometimes sensitive issues. Please rest assured that the government stands firmly behind you in this effort. We are committed to providing the necessary resources, training, and infrastructure to ensure that internal auditor can perform their duty effectively. Furthermore, we recognize the paramount importance of maintaining the independence and objectivity of internal auditors. These principles are essential to the credibility of your work and the trust that the public places in your findings. The government is steadfast In upholding this principle, ensure that internal auditor can operate without undue influence or interference. As a part of our commitment, we are actively working to establish a robust framework for internal auditor. In Zanzibar, the Internal Audit Act is already in progress. And I am optimistic that we will soon hear similar development from the mainland.
Okay, hiyo ni taarifa ambayo nimemsogezea mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na kinachoendelea huko Arusha. Lakini makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema kuwa wakaguzi wa ndani ni mabingwa na utawala bora, walinzi na uadilifu na watu wenye viwango vikubwa vya mabadiliko, hivyo kuhakikisha kuwa taasisi zao zinafanya kazi kwa viwango vikubwa na upatikanaji wa uwazi na uadilifu kwa wananchi, lakini wafanyabiashara na washiriki wa kimataifa ili kusaidia nchi kupiga hatua kimaendeleo. Lakini Mheshimiwa Hemed pia amesema serikali inatambua umuhimu mkubwa wa kudumisha uhuru na usawa wa kaguzi wa ndani, hivyo serikali iko imara katika kuzingatia kanuni za ukaguzi wa ndani ili kuhakikisha wafanyakazi wanafanya kazi zao bila ya ushawishi tunasema usiofaa na kutoingiliwa katika majukumu yao ya kila siku.
Hawa kwa ujumla wakaguzi katika sekta za kiserikali hawa wanakuwa jukumu kubwa ni kuhakikisha na usimamizi wa rasilimali za umma ziwe zina nini, zinaenda zinavyotakiwa, ziwe zinasimamiwa kwa uadilifu, zinafuata sheria zote zile zilizowekwa. Lakini pia jana, ni jana hiyo?
Jana.
Ni jana ambao ni mkutano huo walihudhuria wakaguzi wengi tu, ambapo kwa kila kipengele ambao hii lengo lao kubwa wanahusu hao wakaguzi wa ndani, ambao wakaguzi wa ndani wao jukumu lao kubwa ni kusimamia zile sekta za kiserikali, taasisi hizo za kiserikali, kusimamia fedha za umma ziwe zinatumika ipasavyo.
Na kwa kweli, na hawa wakaguzi wametakiwa kufanya kazi zao kwa uadilifu wa hali ya juu bila kusikiliza maneno ya watu. Pengine kila unaambiwa wazo lako ukilitoa ni bora zaidi kuliko lile la kusikiliza.
Kwa kweli.
Usikilize kile ambacho Fatma anakwambia. Msikilize Fatma kile ambacho anakwambia, lakini kwa kiundani zaidi, je, jiulize Fatma amekwambia kitu gani?
Kwa kweli.
Amekuhabarisha kitu gani? Je, amenipotoa ama amenifahamisha?
Yaani nataka useme kwamba ukiambiwa ama ukipewa ushauri sio Uwe ufuate kama vile uangalie ushauri, je, unafaa kufuata ama kuacha?
ujiambie. au Kwa kweli.
Ndio.
Okay, hiyo ni taarifa ambayo tumemsogezea mtazamaji wa Fresh Morning, lakini kuna juzi, tangu juzi tunaongelea masuala haya ya mauaji ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Lakini jana nimekwambia kama wiki iliyopita kama tunaenda kwenye presi inahairishwa na kamanda, lakini jana hapo Madema pale kamanda ameweza kutoa taarifa kuhusiana na matukio haya ya mauaji na sheria vipi zifuatwe. Lakini nikinukuu ama nikisoma hapa, jeshi la mkoa Mjini Magharibi linawashikilia watuhumiwa watano ambao wamehusika katika matukio mawili ya mauaji yaliyotokezea huko Kisakasaka na Mombasa kwa Mchina, wilaya ya Magharibi B ile inaendelea, lakini pia inaendelea na uchunguzi wa matukio la mauaji lililotokea Kijichi, wilaya ya Magharibi A, na pia wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi. Lakini yote kwa yote, twende tukamsikilize kamanda ambaye jana ameongea na waandishi wa habari kuhusiana na haya matukio ya mauaji. Tukirudi tutakwenda kukujuza zaidi ni kipi ambacho kimeongelewa zaidi kuhusiana na mauaji hayo, tutakujuza wana Fresh Morning.
9. Yametokea matukio ambayo kwa kweli ni ya kusikitisha, matukio ambayo yanatia huzuni katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, lakini yametokea kwa sababu mbalimbali ambazo nitazieleza. Na matukio ambayo nataka leo tuyaongelee kidogo ni matukio ya mauaji.
Kwa kipindi hiki kifupi cha kuanzia tarehe 6 mwezi wa 9 mpaka sasa tuna matukio makubwa manne ya mauaji ambayo kwa kweli kimsingi ninaona ni vizuri tukayatolea maelezo kidogo ili wananchi waweze kuyafahamu. Labda tu nianze kwa kujulisha kwamba kusema kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 2 asubuhi huko Kisakasaka, eneo lipo katika wilaya ya Magharibi B, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Kambalagula Mabula Chungwa ambaye ana miaka 45, Mnyaturu wa Fuoni Kibondeni, alipatikana, mwili wake ulipatikana akiwa ametupwa pembeni ya barabara huko Fuoni, na mwili ule ulikuwa na majeraha. Kwa hiyo tulifanya uchunguzi wa awali kwa kushirikiana na wenzetu wa kemia wa serikali, kwa maana tunatafuta ule ushahidi, lakini kwa bahati nzuri Mungu alisaidia katika kufanya huo upelelezi, tukafanikiwa kujua nini kilichotokea. Sitaeleza sana kilichotokea, lakini ni kwamba ilikuwa ni wale waliomuua huyu walikuwa na haja ya kujipatia mali. Alikuwa mahali anakunywa pombe kidogo, lakini watu waliokuwa jirani yake wanaomfahamu wakamwona ana fedha kidogo, kwa hiyo wakamvizia, wakamshambulia kwa lengo la kumpora hela zake hizo na kumuua. Lakini kwa bahati nzuri tumekamata watu watano, tunawashikilia, tunaendelea na upelelezi. Kwa hiyo inaeleweka sababu yake ni kuwania mali. Ni watu wana tamaa, matamaa yaliyopitiliza. Unaamua kumuua mtu kwa hela kidogo tu ulizomuona nazo akiwa anazitumia kwenye kinywaji. Kwa hiyo tunao tumewashikilia, na kwa sababu za kipelelezi sitataja majina yao, lakini mjue tu kwamba ni watu watano tunao, wako hapa polisi, vituo vyetu mbalimbali kule Fumba, lakini hapa. Lakini pia tarehe 28 mwezi wa 9 majira ya saa 2, saa 8 usiku, niseme tarehe 20 mwezi wa 9, sorry, tarehe 20 mwezi wa 9 majira ya saa 11 alfajiri huko maeneo ya Mombasa ulionekana pia mwili wa mtu alikuwa amevuliwa na kuwa ametelekezwa pembeni ya barabara. Na huyu anaitwa Darus Masudi Omari ambaye ana miaka 23, Mshirazi wa Tomondo. Sasa baada ya kuuawa tulifanya utafiti tukabaini kwamba alikuwa ni mwizi, alikuwa ameiba pikipiki. Kwa hiyo baada ya kupora ile pikipiki, yule alikuwa ameibiwa pikipiki akapiga kelele, wakajitokeza wananchi. Lakini kwa bahati mbaya sasa, baada ya kufuata zile kanuni na taratibu, wakampiga, jambo ambalo kwa kweli si jambo zuri. Sheria kitaratibu haitakiwi kufanya hivyo. Wakamshambulia na kumsababishia majeraha ambayo yalisababisha kifo chake. Na hapa tumeshakamata watu wawili ambao walishiriki katika kufanya mauaji hayo. Hawa naomba niwataje tu kwa sababu tukio lenyewe hawa wakufanya kwa sababu ya ni ule tu kutokujitambua na kufahamu sheria na taratibu na kukosa utu kwa kiwango fulani. Kwa hiyo maana huwezi kumkamata mtu ameiba pikipiki alafu ukampiga mpaka akafariki. Waliokamatwa kwa tukio hili ambao tunaendelea kufanya nao mahojiano ni Hassan Hafidh Juma, maarufu wake anaitwa Mwarabu, ana miaka 23, Mshirazi wa Meli Nne, na Yusuf Isa Nasoro, yeye ana miaka 28, Mshirazi Nyaturu. Kwa hiyo wamekamatwa, tunao tunaendelea na mahojiano. Kwa hiyo tukio hili na lile tofauti yake ni kwamba lile aliyeuawa, lile la kwanza nilisema ni mtu ambaye ana mali yake anaimiliki, watu wanataka kuchukua. Hili ni yule ambaye ametamani mali ya mtu mwingine, pikipiki anaipora, watu wakamsaidia yule aliyeporwa. Unanielewa? Nataka nieleze hayo ili muelewe haya mazingira hivi vifo yakoje. Maanake naona watu mtaani wapi waandishi wengine.
Okay, hiyo ni taarifa ambayo ipo hapa visiwani kwetu Zanzibar ambapo na kamanda ametoa SP yule Richard Thadea Mchovu ambaye jana amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na matukio haya ya mauaji. Lakini katika tukio ambalo mimi limeniweza kunisikitisha Fatma ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 2024, ni juzi tu tangu tuanze na tunasema tunaita tuna Oktoba.
Majira saa 3 usiku huko maeneo ya Kijichi Nguruweni, wilaya ya Magharibi A Unguja, mkoa wa Mjini Unguja, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Masaka Juma Masaka maarufu Zahoro, miaka 40, mkazi wa Kijichi Nguruweni, alimshambulia mkewe Zaituni Elias Kahindi kwa kumpiga mchi kichwani na kumpelekea kufariki dunia. Chanzo cha tukio hili la ugomvi miongoni mwa wanandoa hao. Lakini pia aidha, baada ya tukio hilo mtuhumiwa alitoroka mpaka alipoonekana jana tarehe 3 mwezi wa 10 majira ya saa 12 asubuhi huko Kijichi akiwa amejinyonga kwa kutumia kamba iliyofungwa kwenye mti wa mfenesi, ambapo kifo chake kilitokana na msongo wa mawazo kutokana na lile tukio ambalo amelifanya kwa mkewe.
Hivyo ameamua kumuua mkewe na yeye akaamua ajiue.
Akaamua ajiue. Lakini kwa tetesi ambazo unazisikia, tunaambiwa kwamba huyu jamaa kamuua mkewe kwa sababu ya kula.
Kula?
Kwa sababu ya kula.
Maana kula, kula hii kula.
Ehe, Kwa matukio tunaambiwa sababu ambayo ni muhimu hapa haijaorodheshwa, lakini kwa mitandao ambayo inaendelea huku, unajua duniani ukifanya kitu, Fatma, ufanye kitu si kwa manane.
Kwa nini sasa? Kwa hiyo kula alinyimwa kula au hajawekewa kula au alipikwa chakula kibichi?
Na hisi pengine sijui kwenye kula unamuona mumeo, pengine unamuona mkeo anakula au vipi, yani shoti ndo kamuua, kampiga mchi mkewe kuhusiana na chakula, masuala ya ndoa hayo.
Maana ili jambo si ya kucheka hawa, lakini da mtihani kwa kweli maskini. Yaani mtu anaenda kumuua mkeo kwa sababu ya kula kula.
Riski tu
Yaani
la kupasha tumbo, maana tunakuwa sasa tunaishi huko shamba shamba, tunakuwa hatuli kile chakula ambacho wanakula wenzetu.
unaambiwa yani sijui hata kwa nini mtu anaamua kumpiga mkewe, saa nyingine amharibu, akaumwe, alazwe, au saa nyingine anampiga mkewe mpaka hivyo amuue, na anachukua ndo hasira, au mtu tu mwenyewe, au ndo labda ibilisi tu kashampanda, au ndo tabia yake sijui, au roho chafu.
Uroho na yeye mwanamume itakuwa ni mroho, na pengine hiyo ni tabia, hiyo ni tabia yake. Kwa maana hiyo tarehe ngapi aloamua kuvunja ukimya, akaamua huyu mwanamke atanizingua, mimi natafuta, yeye anakuja anaweka anakula tu.
Aka mtihani haya mambo mengi, mtihani mambo mengi.
Maana wewe mwanamke kama ulivyosema, kuna siku ulisema kwamba mwanamke atazaa kwa maumivu, lakini mwanamume atatafuta kwa tabu.
Vitabu vya dini vimeshaeleza hivi.
Kwa maana hiyo sasa pengine yeye kashachoka kulisha, lakini yote kwa yote yeye kampunguzia mingi, pengine huenda akawa na dhambi, lakini dhambi ndo kashazibeba yeye.
Mtihani kwa kweli.
Na kwenye vyombo vya habari sana ilikuwa inazungumzwa hii taarifa, lakini ndo ilikuwa haijawekwa sawa tu. Lakini jana kamanda ndo ametoa uthibitisho huo.
Maana hawa nimeshindwa hata la kuongea kwa sababu mtihani. Mtu kula na kumpiga mkewe uchi.
Ndio, na ndo watu wanasema hivyo, na waandishi wengi wanasema.
Afu hawa jamani, hawa waume hao wengine, yani mimi kila siku naomba Mungu anijalie nitapopata mume basi awe mwenye heri na mie. Yani hawa waume wengine mtihani, yani sijui ndo hasira, mtu anashindwa kuzi control, mtu anaenda kumpiga mkewe mpaka amuue. Yani mtihani.
Kwa kweli mtihani mkubwa.
Lakini pia hawa tulipongeza jeshi la polisi kwa kufanya kazi kubwa sana, kufanya uchunguzi, kutafuta wahalifu na hatimaye kuwatia mkononi wahalifu kwa wote hao waliofanya matukio ya kuanzia hizo tarehe, kuanzia mwezi wa 9 mpaka huu mwezi wa 10 wake.
Kwa kweli. Mwezi wa 10.
Matukio hayo ambayo yaliyojiri na kwamba tulikuwa yanaleta taharuki sana. Ukisikia kwamba mtu sehemu fulani kakutwa amefariki, mtu sehemu fulani sijui kaokotwa kapigwa vibaya mpaka kafariki, mtu huyu kafariki, yani inakuwa inaleta taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo tulipongeza jeshi la polisi kwa kutoa hiyo taarifa, kwanza kuwatoa hofu wananchi na kuwapa ile taarifa iliyokuwa ya ukweli ndani yake.
Kwa kweli.
Maana unakuta kwa wengine wamekuta mtu kafariki, sasa utasikia tu Kwenye hayo hizi habari za mitandaoni, mtu fulani kakuta huko afariki, hujui chanzo nini, utasikia kuna watu siku hizi wanaua watu hivyo bure bure, yani kumbe hujui mtu kisa nini. Lakini tunashukuru jeshi la polisi kutoa taarifa kwamba kuwajulisha wananchi hivyo vifo vyote vilitokea vilikuwa vina sababu gani na gani na gani na gani,
Na kila kifo kina sababu yake.
Na watuhumiwa wote Wamekamatwa tayari.
Kamatwa.
Pia tulipongeze kwa namna moja ama vingine.
Na taarifa nyingine ambayo inasikitisha, huyu kijana wa miaka 23 huyu Mshirazi wa Tomondo ambaye alikuwa amekutwa ameuawa tarehe 20 mwezi wa 9 majira ya saa 10 maeneo ya Mombasa, wilaya ya Magharibi B.
Huyu mwenye miaka 23 amekutwa ameuawa.
Amekutwa ameuawa kutokana na tunaambiwa ile nini, tunaambiwa jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Na kutokana na jukumu hilo limewajibika kuzuia uhalifu, na imetokea uhalifu utaenda inapaswa kubaini waliotenda uhalifu huo. Lakini katika kutambua jukumu la kuwabaini wahalifu mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 majira ya saa 8, majira ya saa 8, saa 8 usiku, mtihani, ilifanikiwa kumkamata watuhumiwa wawili waliohusika na tukio la pili la mauaji, Idarusi Masudi Omar, mwanamme mwenye miaka 23, Mshirazi wa Tomondo, ambaye aliua, kumbe aliua. Aliua.
Mbona nataka kukuuliza miaka bado Ni aliua.
Kumbe aliua bwana. Aliua. Lakini aliua tarehe 20 mwezi wa 9 majira ya saa 11 alfajiri mchana sana maeneo ya Mombasa, wilaya ya Magharibi B. Lakini marehemu alituhumiwa kwa kosa la wizi wa pikipiki. Huyo marehemu ambaye ameuawa ametuhumiwa kwa kosa la pikipiki, na huyu kijana mwenye umri wa miaka 23.
Inavyoonyesha alikuwa anataka aibe pikipiki huyu. Kumwibia mtu wa pikipiki.
Yaani hii inadaiwa kwamba huyu alouawa anasadikika kwamba ameiba pikipiki.
Kwa hiyo hao walikuwa wamepiga. Kwa hiyo hapo yani unatakiwa watu wasiwe na wasitumie sheria, yani wasitumie sheria mkononi mwao. Wakishapata mhalifu wapeleke basi kwa mambo husika.
Kwa kweli. Hiyo ni habari ambayo tumemsogezea mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na matukio hayo ya mauaji. Mungu atunusuru tunaotoka alfajiri kwenda katika harakati zetu.
Lakini pia hawa tunaona kwamba jeshi la polisi kumbe halilali. Maana saa 8 usiku hiyo,
Nina saa 8 za usiku ndio.
Saa 8 za usiku tunaona kwamba kumbe tunalindwa.
Tena ndio jeshi la polisi.
Mtu asije akasema sasa kazi wamekaa tu.
Ona wewe Wewe ukiamua kwenda kusomea kozi unalinda mtu.
Basi sawa hawa.
Lakini yote kwa wahanga wa kudhibiti matukio haya ya mauaji na matukio mengine mengine ya udhalilishaji na uhalifu. Lakini Fatma, nimesahau kukwambia katika harakati zangu ambazo nimepita siku ya leo, nimekutana na Zero Kasorobo njiani. Tukapiga story sana tu, lakini leo ameniambia na wageni hawezi kufika Asam, lakini nimtafute ili aje kutupambia Asamu yetu kwa mashairi yale. Nadhani unamjua Zero Kasorobo, akikaa ukimkabidhi maiki unatamani aimalize yote kwa kusema.
Tunamsubiri kwa hamu, hata watazamaji pia.
Mimi leo ningeenjoy kwamba mtazamaji wa Fresh Morning anamsikiliza Zero Kasorobo ndani ya Fresh Morning.
Atakuja siku nyingine inshallah.
Atakuja. Lakini wacha tumjuze mtazamaji ambacho kinaendelea. Sio kwa upande wetu wa taarifa tumeweza kukamilishia taarifa kihivo, lakini kwa upande wa Sport Lady mwenye namba yake 10 mgongoni, Rehema Shaibu ama tutamwita Rebela, ameshajiandaa vyema katika kuja kutujuza habari za magazeti na za kimichezo. Mimi sijui huko ndani ya michezo kuna nini, maana si shabiki wa michezo, lakini yeye ndipo atakuja kutujuza hapa, tutapata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya michezo na magazeti.
Morning, ikiwa tunaendelea katika kipengele cha magazeti, lakini baada ya kuangazia kipengele cha magazeti tunakuangazia yale yaliyojiri kimichezo. Kwa upande wangu natumai umzima wa afya kabisa ukiwa unaendelea kufuatilia Fresh Morning tangu mwanzo hadi kufika hapa katika kipengele cha magazeti. Basi moja kwa moja kwa upande wangu nianze kukuangazia gazeti la Uhuru ili nikujuze ni yapi ambayo yamejiri kwa siku nzima leo ikiwa ni Oktoba 4 mwaka 2024. Na moja kwa moja nikianza na gazeti hili la Uhuru, habari kuu ambayo imeandika katika story hii ni serikali ya kwa upande wa gazeti hili la Uhuru ambalo limeandika kwa siku nzima leo, uchumi wa imarika. Hiyo ndio habari kuu ambayo imeandikwa katika gazeti hili. Lakini gavana Tutuba abainisha mafanikio yaliyopo ikiwemo nchi kujitosheleza kwa chakula. Habari hii utaisoma vyema kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini hapo hapo ikiwa inaendelea kuandika, uchumi Zanzibar nao wakuwa kwa asilimia 6.1, mapato ya kodi yamevuka lengo. Ukurasa wa pili inaendelea habari hii, utaisoma kwa undani kabisa. Lakini kwa upande wa ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru likiendelea kuandika, Dr. Mpango, Afrika itafute ufumbuzi uhaba wa chakula. Habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru likiendelea kuandika, Dr. Ashatu atoa maagizo bonde la Wami Ruvu. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa huo wa tatu. Lakini kwa upande huo huo ukurasa wa tatu gazeti hili la Uhuru limeendelea kuandika, TPDC kuongeza vituo vya magari kujaza gesi asilia. Habari hiyo utaipata vyema kabisa na utaisoma kiundani. Lakini nikiendelea kwa upande wa ukurasa wa 11 wa gazeti hili limeandika Dr. Biteko atikisa Tanga. Dr. Biteko atikisa Tanga. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa huo wa 11 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine mashirika ya umma Zanzibar yatakiwa kujiendesha kibiashara. Ukurasa wa 5 umeandika vyema kabisa habari hiyo. Lakini kwa upande mwingine ikiwa ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, dereva mbaroni wizi wa shaba. Dereva mbaroni wizi wa shaba, imeandika hivyo katika gazeti hilo. Lakini Majaliwa, lishe bora ni kipaumbele cha serikali. Ukurasa wa pili utaisoma vyema kabisa habari hii. Na nikiachana na gazeti la Uhuru, moja kwa moja nalikamata gazeti la Jamvi la Habari, ambapo katika gazeti hili habari kuu, lishe bora ni kipaumbele cha serikali, Majaliwa asema dhamira serikali ni kutokomeza aina zote za utapiamlo nchini. Habari hiyo utaipata kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini Benki Kuu yatangaza kiwango cha riba kubaki asilimia 6. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini India yatafuta fursa za uwekezaji sekta ya madini Tanzania. Vile vile habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la habari, Jamvi la Habari. Lakini hapo hapo tukiendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili limeandika Waziri Mkenda azindua nyumba pacha ya walimu shule ya sekondari Lubonde. Habari hiyo utaipata kiundani. Lakini Rais Samia akutana na viongozi wa mfumo wa Abbott Ikulu. Vile vile habari hii utaisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na nikiachana na gazeti hilo la Jamvi la Habari, moja kwa moja nilikamata gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo likiandika BOT yataja sekta 5 kasi ukuaji uchumi. BOT yataja sekta 5 kasi ya ukuaji uchumi. Habari hii utaisoma vyema kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Mpango ayapa changamoto 3 mabunge Afrika. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili limeandika hifadhi ya chakula zaidi kuimarishwa. Hifadhi ya chakula zaidi kuimarishwa. Habari hii utaipata katika huo ukurasa wa 4. Lakini Dr. Mwinyi ahimiza ushirikiano kuboresha Afya. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili limeendelea kuandika Majaliwa ataka bajeti ya lishe wizara mikoa. Vile vile habari hii imeandikwa katika ukurasa huo wa 7 wa gazeti hili. Lakini nikihamia kwa upande wa ukurasa wa 20 limeandika basi la pinduka, watu 4 wafa Tanga. Habari hiyo utaipata katika ukurasa huo wa 20. Huku katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili likiandika aua mkewe naye ajiua kwa konyagi. Aua mkewe naye ajiua kwa konyagi. Lakini katika ukurasa wa 7 limeendelea kuandika Tanzania Afrika isimamie madini kukuza uchumi. Wakati katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili likiandika SADC yapewa angalizo mianya ya rushwa. Habari hiyo utaipata katika ukurasa huo ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na nikiachana na gazeti hili la Habari Leo, moja kwa moja nalikamata gazeti la Majira, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Majira, Samia Museveni wapewa 5 kuhusiana na madini. Habari hiyo utaipata vyema kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira limeendelea kuandika Dr. Mpango ahimiza juhudi kukubaliana uhaba wa chakula. Habari hiyo imeandikwa vyema kabisa ikiwa ni katika mwendelezo wa ukurasa huo wa 4. Lakini katika upande huo huo ukurasa wa 4 umeendelea kuandika polisi Tabora waeleza sababu kuuawa katibu wa CCM. Polisi Tabora waeleza sababu kuuawa katibu wa CCM. Lakini katika upande huo huo wa ukurasa wa 4 wa gazeti hili limeendelea kuandika watuhumiwa 8 waitwa mbaroni wakidaiwa kuhujumu bomba la gesi. Huku tukiendelea katika ukurasa huo huo wa 4 bado wa gazeti hili la Majira likiendelea kuandika balozi wa India AG wateta jijini Dodoma. Huku katika ukurasa wa pili likiandika ACT hatutaipa pumzi CCM serikali za mitaa. Lakini kwa upande mwingine ikiwa ni ukurasa wa 19 ukiandika Israel mashambulizi ya Irani ni kitendo kikubwa cha uchokozi. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Majira. Lakini nikiachana na gazeti la Majira, moja kwa moja nalikamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, ambapo habari kuu katika gazeti hili Dr. Mpango awatwisha wabunge Afrika zigo la ajira kwa vijana. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga. Huku katika ukurasa wake wa 3 wa gazeti hili ukiandika simu 120 picha za ngono za kamatwa kwa wanafunzi. Lakini katika huo huo ukurasa wa 3 wa gazeti hili likiandika wizara nishati UNDP za wanoa watumishi bora. Lakini vijijini Mtwara wapata umeme sasa zamu ya vitongoji. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge ndio imeandikwa vyema kabisa habari hiyo. Lakini wizara Mavunde ashauri mkakati usimamizi rasilimali madini, ukurasa wa 2 utaisoma vyema kabisa habari hiyo. Na moja kwa moja nikiachana na magazeti hayo, naanza kuyakamata magazeti ya kimichezo, ambapo habari kuu katika magazeti haya naanza moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti. Na hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu iliyoandikwa katika gazeti hili ikiwa imeandikwa hii ndo Yanga, Pamba Jiji yatolewa mfano kituo kifuatacho Kariakoo Derby. Ikiwa habari hii imeandikwa kiupana kabisa na rangi za kijani kwa manjano, ikiashiria ndio Yanga hiyo kwa upana wake imeandikwa hivyo, alafu kwa juu ikiwekwa kabisa magoli 4-0 dhidi ya wapinzani wao. Lakini huku ikiendelea katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili ikiendelea kuandika aliyemuua kocha African Sports kunyongwa hadi kufa, ndio imeandikwa hivyo. Lakini kwa upande mwingine maandishi makubwa yaliyopambwa kwa rangi nyeupe huku ikiwa na uzio mwekundu ikaandikwa Simba vs Coastal Union imekaa kimtego, rekodi zao za wanyima raha, kocha ashtukia. Habari hiyo utaisoma kiundani kabisa katika gazeti hili. Lakini Salah aweka ufalme UEFA, amekuwa Mchezaji wa kwanza wa Liverpool kufunga. Ukurasa wa 18 itaendelea vema kabisa habari hii. Hiyo ni kwa upande wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini nikilikamata gazeti la Wamachinga Spoti, habari kuu katika gazeti hili, Simba Coastal mechi ya kisasi leo, ndio imeandikwa hivyo. Lakini kwa upande mwingine, ikiwa Yanga imeanza kupiga nyingi, alafu ikiandika hapa ya ichapa Pamba Jiji 4-0, Max Nzengeli mchezaji bora. Habari hiyo ndio imekaa hivyo, lakini utaisoma kiundani katika gazeti hili la Wamachinga Spoti. Lakini KMC yaitandika Kagera Sugar 1-0, vile vile imeandikwa vyema kabisa habari hiyo katika gazeti hili la Wamachinga Spoti. Huku kocha Dabo atatua AS Vita ya Congo Diarra. Habari hiyo vile vile utaisoma katika gazeti hili kama ambavyo imewekwa. Na nikimalizia hapa kwa haraka haraka magazeti ya kimichezo, namalizia kwa upande wa gazeti la Majira Michezo, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Majira, Simba Sport Club Coastal Union bonge la mechi leo da, makocha watunishiana misuli kupigwa KMC Complex. Utaisoma vyema kabisa habari hii katika ukurasa wa gazeti hili la Majira Michezo. Huku Yanga Princess waiandalia mikakati mizito JKT Queens, vile vile habari hii utaipata katika gazeti hili la Majira Michezo. Na moja kwa moja nikiachana na upande huo wa magazeti ya kimichezo, moja kwa moja niingie katika upande wa michezo. Unajua umejiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kusikiliza yale yaliyojiri kimichezo. Ikiwa wewe ni mpenda soka unaendelea kufuatilia Fresh Morning, lakini ASAM Online TV. Basi moja kwa moja tuanze kwa upande wa hapa nyumbani Zanzibar, alafu tutaenda kuangazia kwa upande wa Tanzania bara, bila kusahau kwa upande wa kimataifa. Na moja kwa moja tukianza kwa hapa nyumbani Zanzibar, kuna mechi kadhaa ziliendelea kushuka dimbani kwa upande wa ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza, lakini pia ligi daraja la kwanza kwa upande wa Pemba. Namaanisha kwa upande wa Unguja, lakini pia kwa upande wa Pemba kuna mechi kadhaa siku ya jana ambayo ilikuwa ni Oktoba 3 ilishuka dimbani, lakini na leo pia mechi hizo zitaendelea kukipiga. Lakini sambamba na hayo pia kwa upande wa PBZ Premier League nako kumetaradadi kweli kweli. Kwa upande wa matokeo, ikiwa ni siku ya jana ligi kuu daraja la kwanza, matokeo niweze ni kusema kwamba hayakuwa mazuri kwa upande fulani, ila katika mpira wa miguu kushindwa si kushindwa, kwa sababu ukishindwa unapata nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya ushindi. Kwa matokeo siku ya jana, Paje Star alishuka dimbani dhidi ya Kundemba na hatimaye wakatamatika, mtanange ukatamatika bila ya kutoana kwa goli lolote lile. Hii inamaanisha walitoshana nguvu na kutoana sare ya bila bila. Lakini si hao tu, New King ambao pia nao walikutana na Muungano Ranger na hatimaye nao wakatoshana nguvu bila kutoana na goli la aina yoyote lile. Yani kila timu hapa siku ya jana ligi daraja la kwanza Unguja walishindwa kuzitingisa nyavu za wapinzani wao. Lakini kwa upande wa matokeo ya ligi daraja la kwanza kwa upande wa Pemba, Azimio wao walishuka dimbani dhidi ya OPEC, lakini hatimaye Azimio wakaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini kwa upande mwingine Konde yeye alishuka dimbani na NS Town na hatimaye Konde wakashindwa kwa kufungwa goli moja la pekee. Lakini na Chake Chake nao walishuka dhidi ya Jifunze na hapo wakajifunza kweli kweli baada ya kutandikwa magoli 2 kwa wapinzani wao ambao ni Chake Chake, huku wao wakitoka na goli moja. Natumai wamejifunza, maana kushindwa si kushindwa, ila kujifunza ndiyo kushinda wenyewe. Lakini hiyo ni kwa upande wa matokeo ya ligi daraja la kwanza. Na kwa upande wa leo ikiwa ni Ijumaa Oktoba 4, ligi daraja la kwanza Pemba itaendelea ambapo Super Falcon atashuka dimbani dhidi ya Umeme ikiwa ni katika uwanja wa Ngerengere katika majira ya saa 10 kamili. Lakini kwa upande wa PBZ Premier League nayo vile vile siku ya jana ilipigwa katika viwanja vya huku nyumbani, ikiwa Uhamiaji alishuka dimbani dhidi ya Kipanga, lakini Uhamiaji akamtandika Kipanga goli 1-0. Lakini kwa upande wa leo vile vile ilikuwa ni Oktoba 4, mechi kadhaa zitaendelea kushuka dimbani kwa PBZ Premier League. Zimamoto atashuka dimbani dhidi ya KVZ katika viwanja vya New Amaan Complex Unguja.
Swali linakuja, je, leo Zimamoto ataweza kuuzima moto wa KVZ au atakubali kushindwa au atakubali kupoteza mbele ya KVZ? Hiyo ni kwa upande wa hapa nyumbani Zanzibar, lakini tukihamia kwa upande mwingine, ikiwa ni kwa upande wa Tanzania bara, siku ya jana nako NMBC Premier League mechi kadhaa ziliendelea kushuka dimbani, ambapo Azam alishuka dimbani dhidi ya Namungo na hatimaye akaichabanga goli moja la pekee. Lakini Young Africans nao walishuka dimbani na hatimaye wakafunga magoli 4. Lakini KMC nao siku ya jana walishuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar na hatimaye wakapata goli 1 dhidi ya Kagera Sugar. Na kwa siku nzima ya leo mechi kadhaa zitaendelea kushuka dimbani, ikiwa mechi kubwa ambayo itaenda kupigwa leo ni dhidi ya Simba na Coastal Union. Hiyo ni kwa upande wa hapa nyumbani, kwa upande wa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara. Lakini kwa upande wa kimataifa siku ya jana huko nako kuna mechi kadhaa ziliendelea kushuka dimbani, ikiwa ni UEFA Champions League, na katika mechi baadhi ya mechi ambazo zilishuka dimbani siku ya jana, ikiwa Tottenham Hotspur yeye alishuka dimbani dhidi ya Ferencvaros hao na hatimaye Tottenham akaibuka na ushindi wa magoli 2. Lakini Ajax pia nao walishuka dimbani na hatimaye wakatoana sare ya 1-1. Hiyo ni kwa upande wa michezo ambayo ilichezwa siku ya jana, baadhi tu ya michezo hiyo ambayo ilichezwa katika huko michuano hiyo ya UEFA. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa kimataifa nimekumilishia hivyo. Lakini kabla nikuache na hii, ikiwa katika mwaka 1997 siku na tarehe kama leo, ikiwa ni Oktoba 4, Ronaldo alifunga magoli mawili muhimu sana katika kikosi au katika kufuzu fainali ya Argentina. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa huku ambayo sasa hivi ana jumla ya magoli akiwa na jumla ya magoli 904. Lakini katika historia inatuambia siku kama ya leo alifunga magoli mawili muhimu sana, ikiwa ni siku hiyo Oktoba 4 mwaka 1997. Basi hadi hapo nikwambie sina la ziada. Nilikusogezea kwa upande wa magazeti, lakini pia kwa upande wa habari za kimichezo ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Nirudishe kijiti kwa Fatma Bernard, lakini pia kwa Hawa Jafar ili wazidi kukuambia kuna kipi ambacho kinaendelea kwa Fresh Morning.
Okay, mtazamaji wa Fresh Morning, sisi kwa upande wetu tumeweza kukamilishia taarifa za kimichezo kwa hivyo na magazeti kihivyo, lakini pia tumepata kukusogezea taarifa za kitaifa na kimataifa, pia tumepata kukujuza siku ya leo. Sasa tunasema hatuna la ziada, kama nilivyokuambia, Yaumul Juma ni siku ndogo na ni ndogo kweli, lakini wacha nikuachie na hii hapa. Kila siku una fursa ya kujifunza mbinu mpya, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiondoka hivi hivi bila kuwashukuru wale ambao wametuendesha siku ya leo. Lakini nikianza kwa cameraman humu ndani ni Ali bin Haji akishirikiana vyema na Saidi Suleiman, lakini nikienda kwa fundi mitambo ni Hanifa Abdi ambaye yeye ndo anatuendesha vilivyo. Fundi waya ukichomoka tunamkamata yeye. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru director ambaye wa kipindi hichi ni Hamisi Juma Omar. Lakini sambamba na hayo nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kushukuru Asam Electrical Company Limited ambao wao ndo mwamvuli wa kipindi hichi. Achana na makanjanja, njoo upate huduma Bora na stahiki za umeme. Usije baadaye ukajuta kwaenda kwenye kampuni nyingine huko ukasema kwamba bora ningeenda Asam. Mimi nakusihi tu fika Asam Electrical Company Limited, uachane na makanjanja wa kimjini mjini. Nikutakie yaumul juma, jumaa njema. Nikwambie tu kila la kheri na ukajiandae na swala ya Ijumaa. Kama director Hamis Juma Omar amekuja na kanzu yake hapa na pasi yake leo, anasema anataka akaswalishe. Mimi nikutakie Ijumaa njema.